Walimu visiwani Zanzibar wameiomba serikali kuzitatua changamoto zao zinazowakabili katika harakati zao wawapo kazini. Kauli hiyo imetolewa na Rais wa Chama cha Walimu Zanzibar ZATU Comrade Seif Khamis Seif wakati akizungumza na waandishi wa habari katika kikao cha Baraza Kuu Taifa kilichofanyika katika ukumbi wa magereza nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Seif amesema lengo la kikao hicho ni kujadili utekelezaji wa chama cha walimu kwa mwaka 2021 pamoja na kujadili mpango kazi wa mwaka 2022.
Sisi tunaiomba serikali kwamba hizi changamoto ambazo walimu wanazo hasa katika masuala ya malimbikizo ya mishahara isicheleweshwe, itolewe kwa pale ambapo mwalimu anastahili kwamba apewe. Kilichopo hapa ni kwamba kuna ucheleweshaji wa haya malimbikizo. Kwanza kurekebishwa ule mshahara, alafu yale malimbikizo kupatikana inakuwa inachukua muda mrefu. Ili kuondosha tatizo hili, basi pale mwalimu anapokwenda na vyeti vyake, basi aweze kurekebishiwa ili kwamba swala la malimbikizo liweze kuondoka.
Aidha, Seif ametoa wito kwa baadhi ya walimu ambao hawajajiunga na chama cha walimu Zanzibar ZATU kuweza kujiunga na chama hicho kwani ndiyo mkombozi wao.
Mimi niombe walimu ambao wote bado hawajajiunga na chama wajiunge na chama na waamini kwamba chama ndiye mtetezi na ndiye mkombozi wao katika changamoto mbalimbali ambazo wanazo katika ajira na katika utumishi wao.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha walimu Zanzibar ZATU Haji Juma Omar amesema kuwa wao kama chama cha walimu wamefurahishwa na uamuzi wa serikali kwa kulirejesha darasa la saba kwa shule za msingi pamoja na kutoa wito kwa Wizara ya Elimu kuhusu kutoka kwa mitaala.
Sisi kama chama kweli tunashukuru serikali kwa sababu katika jamii yetu hii kuna wazazi wengi jambo hilo walikuwa sikitika, pamoja na walezi kwamba watoto wanaanza skuli bado kuwa wadogo. Mtoto kwa darasa, yani darasa 9 pale form 1 bado kile yake hajakuwa na uwezo mzuri hasa wa kukecha ile masomo. Kwa hivyo kile kilikuwa kwa muda mrefu sana, wazazi walikuwa jambo hilo walikuwa wanasikitika kwamba ni kweli kama watoto hao ni wadogo tu. Kwa hivyo kama serikali sasa hivi jambo hilo imesikia, yani imelisikia na imelifanyia kazi. Nzuri jana tu Mheshimiwa Waziri wa Elimu Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi ametoa tamko kwamba kuanzia mwakani 2022 basi darasa saba tarejea. Lakini sababu vile vile pana mengi bado hajakaa sawa. Kwa mfano leo ni tarehe 25 mwezi wa 12. Tarehe 3 skuli inafunguliwa. Sasa je, hiyo muhtasari mpaka sasa hivi ishakuwa tayari? Kwa sababu uzuri hasa ilikuwa skuli basi wanafunzi waweza kusoma, lakini mpaka leo pale muhtasari wa darasa la 6, darasa la 7 bado itakuwa hapana.
Nao baadhi ya wanachama na wajumbe wa kikao hicho walikuwa na haya ya kusema.
Kuchangisha wanafunzi fedha za mitihani au fedha ya aina yoyote inayohusiana na elimu, hili limekuwa ni changamoto kwetu sisi walimu, kwa sababu suala la elimu bure alilitangaza rais aliyepita Dr. Ali Mohamed Shein publicly, na kila mtu anajua kwamba sasa hivi ni elimu bure. Kwa hiyo inapofika pahali fedha skuli zikawa haziingiziwi fedha, maana yake ni kumbebesha jukumu mwalimu mkuu na wasaidizi pamoja na masection ambao wanapata wakati mgumu kuwachangisha watoto, kwa sababu wazazi wanafahamu kwamba elimu ni bure. Kwa hiyo suala la kuwachangisha watoto kwa michango kama hii ya lazima ya mitihani, kwa kweli inakuwa inatupa changamoto kubwa.
Kwa kweli linanisikitisha sana kwa sababu ni suala la muda mrefu sana, na kila uchao ili suala linakuwa linaendelea. Kuna malimbikizo aina mbalimbali ikiwemo hata ya likizo la kawaida la mwaka. Basi pia tumepelekwa ugatuzi, tumeondoka kule hatukulipwa, lakini pia tumekuja huku, maana kweli itakuwa limekosekana, halipo kabisa, na tutalipata kwa njia gani hatujui, tumdai nani wala tuende barazani, tuende wapi hatujui tufanye nini. Lakini kiukweli walimu wanapata usumbufu mkubwa sana hata katika fedha zao wenyewe, kwa sababu nauli ni za kwao wenyewe. Ipo kisheria, lipo kisheria swala la nauli. Lakini na hata hili la mali, hili la kupatiwa fedha za likizo pia lipo kisheria. Na cha kushangaza kwamba wizara zote zinapatiwa, sijui kwa nini wizara ya elimu inakuwa tatizo liko hivi. Kwa hiyo tunaiomba wizara mara hii ituone kwa jicho la huruma, ikiwa kama ni haki yetu, wanajua kwamba ni haki yetu, kwa hiyo itendeke sheria, watu wote walipe malimbikizo yao yaliyopita.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.